Nyamaza ili Mungu akupiganie. Kuna mahali Mungu anakosa nafasi ya kutusaidia kwa sababu tunapigana wenyewe. Mimi wokovu unaojua, walikuwa hawajui kujibu wale watu, walikuwa wanapigwa mpaka makofi. Ile andiko inasema kwamba ukipigwa shavu hili geuza hili, kwao lilitimia. Walipigwa mbele yangu nikiwaona, lakini hawakuinua mkono wala kufungua kinywa. Mtu, mimi nimewahi kuwashwa kofi nikiwa kwenye maombi. Mimi hapa kwenye wokovu ule niko naomba rabo bo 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 seke teke te, niko tu kabisa mahali naomba. Kuna jamaa pale aliniwasha kofi, alafu nikimwangalia na mudu, alafu nikikumbuka nilikotoka, watu kama hawa nilikuwa naitaga wanne, naambia mje wanne. Mimi nilikuwa napigana mpaka pumzi ya mwisho. Yaani kama kuna kitu nilikuwa nakifanya kwa bidii ni kupigana. Yaani nilikuwa napigana mpaka nihakikishe siwezi nyanyua mkono. Yaani kuna saa nilikuwa napigwa mpaka walionipiga wanahisi nakata roho. Ndio nakubali sababu sina nguvu tena. Mimi kunipiga ngeo haikuwa sehemu ya kumaliza ugomvi. Unanipiga ngeo damu zinaruka, ndio ugomvi umepamba moto. Nilikuwa napenda ugomvi kuliko chakula. Na nikikaa sijagombana na uanzisha mwenyewe. Sasa katika hali hii nimeokoka. Halafu anakuja dogo mmoja ananiwasha kibao nikiomba. Nilipofungua macho nikaisikia sauti inaniambia kuokoka sio ujinga, muonyeshe shughuli. Hey. Sauti zinaniita, kwani umepungua nini? Nguvu ziko pale pale, mshughulikie. Nyingine ananiambia ukithubutu naenda jela. Nyingine ananiambia mpige. Jamaa ananiambia niguse basi, niguse. Yaani ukimwangalia yule jamaa, hey, nikasema huyu anacheza na kimbunga. Lakini ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumsamehe mtu. Mimi nilikuwa sijui kusamehe. Kilikosea lazima nilipe. Niliondoka na nikajua wokovu wewe sio una nguvu. Wokovu una nguvu kuliko jamaa mwenyewe alishangaa. Wewe ndo unaniacha. Maana alikuwa ananijua. Wewe unaniacha mimi usinipige. Ananifuata tena. Nakwambia nipige. Mimi baba na hasira mpaka natetemeka, hii macho yamekuwa mekundu, lakini Roho ananiambia usiguse mtu, umeshaokoka huko, umetoka kwenye ngumi, umehama. Sasa tembea na Yesu, sasa tembea na Yesu. Kwenye ngumi umehama. Jumapili na ushuhuda. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Nashukuru Mungu, nilipata jaribu juzi, nimelishinda. Watu wanapiga makofi. Basi sasa wokovu umeanza kufika nyumbani kwako. Maana wananifahamu kile kijiji, ukiuliza habari zangu wanaelewa. Mimi nilikuwa nakamatwaga na zile sungusungu, naitishiwa mkutano wa kijiji na chapo hadharani, na huyo sungusungu aliyenipiga ahame hiyo siku. Mimi nilikuwa kama jambazi. Nikifika kwetu kwenye mkutano wanakujaga watu wengi, lakini nusu hawaji kwenye mkutano, wanakuja kuangalia ni kweli kaokoka huyu jamaa. Nilikuwa nimefika level mbaya, lakini huu ndio wokovu.